Wavuvi kutoka eneo la Watamu katika kaunti ya Kilifi wanalalamika baada ya sehemu ya ardhi ufuoni mwa bahari kuvamiwa na wafanyabiashara na vibanda vyao vya kazi kubomolewa. Hii ni licha ya kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi kutenga shilingi bilioni 10 ili kuanzisha miradi ama mradi wa uchumi wa baharini kwa lengo la kuimarisha wavuvi kiuchumi eneo hilo la Watamu. Hata hivyo, gati la kushusha mizigo yao baada ya kuvua samaki baharini lililohifadhiwa na serikali limevamiwa na watu wasiojulikana na kuwafurusha wavuvi hao.
Ushuru huu wanaolipa wao, kama hii landing site yao itachukuliwa leo na hawa, itakuwa kuna maana gani waendelee kulipa ushuru? La tatu, kwa sasa serikali ya county government imewekeza kuja kujenga vyoo katika landing site hii. Kama landing site hii itachukuliwa, vile vyoo vitapelekwa wapi ama vitajengwa wapi?
Jana usiku wakaingia saa 8 wakakata wakaangusha. Asubuhi tukapata hakuna mahali na bandari linatolewa, hakuna mahali wavuvi wakae tena. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kati hili swala kama inawezekana haraka upesi, ili tuweze kumiliki hii mahali na msaada yenye inaletwa kama ya vyoo ya bandari kujengwa iwe tunaweza tukaipokea, kwa sababu sasa hatuko na mikono ya kupokea ile msaada.
Wavuvi wana misaada ambayo italetwa tofauti tofauti kulingana na serikali ilivyotoa 10 billion ambazo ni za Blue Economic, ambazo ni za KEMFSED, ambazo zitafanya maendeleo katika hizi bandari, katika hizi eneo za Jacaranda na eneo za Darakasi na eneo za Watamu na eneo za Mida.